Hello guys, saseni mko aje, mnaendeleaje? Happy Madaraka Day. Welcome to my channel guys. Please subscribe to this channel, like the video, comment. And if you have not subscribed, please, my people, I'm using the word please, subscribe to Nelly TV, si ndio? Yeah, na mambo itakuwa sawa na Mungu atakubariki tena na tena na tena. And so kuna kitu moja nataka kuzungumzia, maana nimeona watu wanalaumu wengine bure tu, watu wanalaumu wengine bure tu, watu wanaekelea wengine mizigo ambayo sio yao. Unaelewa? Mtu anakuwekelea mzigo ambayo wewe huwezi, anafikiria ni kitu rahisi. Na niliwaambia when it comes to spiritual war, watu wengi wanafloat, hawajui kitu inaendeleaga. When it comes to spiritual war, utalaumu mtu bure, utalaumu mtu bure, utaekea mtu jina bure, utachukia mtu bure. Unaona? So Pastor J alichukuliwa na OT. He was kidnapped by OT. Na OT mnajua ni mtu ambaye anatumia mapepo, mtu ambaye shetani anaishi ndani yake. So nimekuwa nikiona watu wakisema, oh, Senior Dave, unakula mikate, unakula mayai na mwenzako anaumia msituni. Oh, Kitoo, enda saidia Pastor J msituni, oh, sijui nini nini, anawasaidiaga, saa hii nyinyi mmemwacha. Wewe uone unaweka wenzenu kwa shida. That is spiritual war. Sio, Pastor J hajakidnapiwa ile yenye ati anakidnapiwa na magaidi. No, this is spiritual war. Na tukifika hapo huwa tunalaumiana kabisa, maana wengi wetu hatuna habari ama hatuna akili za zile za kujua mambo na spiritual war na mambo ya kawaida. Hatujafunguka macho kujua ni nini iko kwa spiritual war na nini iko kwa physical war. Bado hizi ni mashida mnaekea mtu. Hii ni mashida unaekea Senior Dave. Hii ni shida unaekea huyo Kitoo. This is spiritual war. Hebu nikuulize, ikiwa pasta mwenyewe mwenye ameishi kufast one week, one month, mwenye ameishi kwa maombi, chakula yake ni maombi, ikiwa huyo pasta amechukuliwa na hayo mapepo, now who is Kitoo? Who is Senior Dave? Who is Senior Dave now? Who is Senior Dave? Ikiwa pasta ambaye ameishi kwa maombi amechukuliwa, na sasa Senior Dave mwenye ameishi kwa forex haombi, imani yake hata iko low, yaani inasoma battery low, imani ya kunamo, ako na kaimani kadogo, mnasema aende akuwe Pastor J. Si wewe unaona, hata si wewe unaona unaekelea mtu mzigo yenye si yake. Si wewe unaona? Si wewe unaona? Hebu tafakari, si wewe unaona? How? Senior Dave haombangi? Hiyo ni spiritual war. Mnaona hata inaweka pasta, iliweka pasta mwenyewe chini, ilimfaulu. Hata pasta mwenyewe ilimfaulu, ilimshinda. Sasa who is Senior Dave? Who is Kitoo? Mnalaumu watu bure nyinyi. Guy, this is spiritual war. Wacha tu laumu pastor, laumu Pastor Joshua, laumu Pastor Nancy, laumu Riaga, laumu, eh? Laumu pastors, laumu Pastor Elijah. Not usilaumu Senior Dave, usilaumu Kitoo.
Unawalaumu, unawekelea mizigo za bure, na hizo mizigo zinaenda tena kuanza kusumbua maisha yao na mashida zenye wamepita. Hata mmeona juu, si huwa mnaona Senior Dave mashida yenye amepitia mwaka mzima na bado hajamaliza, bado hajamaliza. Si nyinyi mmekuwa mkiona Senior Dave akipitia mateso, tena mnataka kumuingiza kwa mateso ingine. Na hata mkaona tu vizuri, Miriam wakati amekuwa kule alitumwa kwa studio ya Senior Dave. Miriam wakati alikuwa anatumika na mapepo, si alitumwa kwa studio ya Senior Dave? Huyo Oti mmoja mwenye amekidnap Pastor J pia anatafutaga nani? Senior Dave. Ama muonagi? Ni vitu, ni macho hamuna ama ni vipofu? Unajua ni sometimes mnanishangazaga, mafans wengine mnashangaza. Ni macho hamuna. Na Oti huwa hadanganyi. Kitu yenye nilipendea Oti ni kitu moja. Oti si muongo, anasemanga kitu yenye iko. Ni mapepo tu inatumika ndani yake. Mtu mwenye alimuingiza kwa mapepo ndio mtu inafaa alaumiwe. Na niliwaambia kwa familia yenu, mtu mwenye anasaidia familia ndiye rahisi kuchukuliwa. Hauwezi chukua mtu mwenye ameishi kuwa mlevi kwa familia yenu, shetani hawezi mchukua anaenda kumtumikia ama anaenda amfanyie kazi. Hananga haja na mlevi, shetani hananga haja na mlevi kwa sababu anajuanga already hicho kiroho cha ulevi ni cha kishetani. So shetani hawezi tumia mlevi, atatumia yule mwenye ako sawa kwa familia yenu, yule mwenye ako na kakitu ndani, kanyota, yule mwenye ameishi kutumia pesa, eh? Yule mwenye ameishi kusaidia wakati wa shida, ndio shetani anaingianga ndani yake. Kwa ule mzuri, maana anajuanga kuna kakitu ndani yake. Huyo Oti atakuja kuokoka, atakuja kuhubiri Injili. Shetani aliona kuna kitu ndani ya Oti, that's why anamtumiaga. Aliua nyota yake, that's why anamtumiaga. When it comes to spiritual war, watu wangu, tuelewe. Wacha tusiwekelee watu mizigo. Wacha mtu akule mayai yake kwa amani. Wacha mtu afanye loyalty test yake kwa amani. Wacha mtu afanye biashara yake kwa amani. Tusiwekelee watu mizigo zenye hawataweza. Pastor Nancy si yako? Si anaona? Si hata mmeona akienda kuomba kwa nyumba yake? Sasa Pastor Nancy si anajua pastors wenye wako na imani ya kutosha? Si anajua huwa wanakutana na mapastors akienda maseminars wapi? Si Pastor Nancy anajua? Si Pastor Nancy ako na uwezo wa kutafuta Pastor Elijah, atafute Pastor Joshua, wale watumishi wakubwa wa Mungu wenye wako na imani? Pastor Nancy ako na uwezo. Hiyo vita ni ya mapastors, sio ya Senior Dave. Vita ni ya mapastors, sio ya Kitoo. Guys, tuache kuwekelea watu mizigo yenye itakuja kuharibu maisha yao. Tuache kuwekelea watu mizigo yenye itakuja kuharibu maisha ya familia zao. Hizi ni mapepo, sio vita za kawaida. Please, let us understand. Tuelewe tu, tusilaumiane. Huyo Oti mmoja ndiye amekuwa akisema, huyu Senior Dave ndiye amekuwa akisaidia Pastor J kifinance, Financially. Senior Dave ndiye amekuwa akisaidia Pastor J. Sasa mtu akikaa mahali aanza kusema Senior Dave umewacha Pastor J, you are doing wrong, oh. Sio poa, sio poa. Pia Senior Dave ako tu na mashida za kwake. Behind the scenes, huwezi jua anapitia nini. Ukimwona kwa kamera anapiga picha pale ana smile, lakini hujui anapitia nini. Ni kwa vile hawezi tuambia. Maana akisema maadui saa hii wako online wanafurahia. Unajua adui anafurahiaga wakati unatamka shida. Ukitamka shida ndio adui anafurahia. Lakini ukitamka unaendelea vizuri, adui anakataa kabisa. Adui hataki. So watu wangu, let us cool down. Tujue hii vita ni ya kiroho. Tusianze kuwekelea watu mizigo yenye hawataweza, mizigo yenye itawaletea shida. The same same Senior Dave mumeona hata Oti akisema anavuruta kitu yake.
Guys, ni mbaya, ni mbaya.